Karibu AJE-FARMS, mashamba yanayotembea. Katika video hii nitakuonesha namna tunavyohama kutoka kambi moja kwenda kambi nyingine na vitu gani vya kuzingatia, vitu gani vya kubeba tunavyoenda shambani. Lakini pia nitakufundisha namna ya kujenga timu, kwa sababu kilimo kinahitaji watu na watu si kila mtu atafaa kufanya timu yako katika kuwekeza kwenye kilimo. Na pia nitakufundisha namna ya kuepuka anasa na kufikiria zaidi kuhusu miradi yako unayoanzisha. Hebu tazama video hii mpaka mwisho, utatoka na somo la msingi sana. Kama wewe ni mgeni katika channel yetu ya YouTube, unaweza kusubscribe kwenye account hii ya YouTube.
Sasa tazama namna tunavyofungasha hivyo. Tunaanza kufungasha kwa kutanguliza turubai ambalo hufungwa kabisa chini ya ile hapo jembe. Jembe. Kwa hiyo jembe letu linanyanyuliwa kawaida. Bila shaka unaweza kuona, samahani kama hapo umeweza kuona. Jembe letu linanyanyuliwa, hili jembe la trekta, alafu baadaye tunaweka turubai hili hapa. Na hii turubai ndio kama inakuwa kama ndio bodi yetu, ndio mfuko, ndio kama begi tuseme. Na kisha tandaza hii turubai, tunaanza taratibu kuweka mizigo yetu mbalimbali kama godoro na begi, na ikiwa ni pamoja na madumu. Bahati mbaya hatutembei na sahani wala sufuria kwa sababu majembe tuenda nayo. Kwa hiyo kawaida tunaweka vitu mbalimbali kama godoro, madumu. Madumu yana kazi yake huku shambani. Tunaweza tukawa tunalima tukahitaji kwenda kufuata mafuta pengine sheli ya mbali, kwa hiyo tukatumia madumu na kubeba kwenye pikipiki kuleta mashambani kama tutaishiwa mafuta. Kwa hiyo kazi ya madumu. Neti ni kama tusiumwe na mbu. Naona mabegi hapo, na hapa ndio tunapaki hivyo kikambi kambi hivyo. Kwa kama wewe ni mtu wa mjini na hujazoea masuala haya kweli, ndio maana kwa wale wadau ambao marafiki zangu ambao wangependa kujitolea kuja kuambatana nasi pengine kufanya kazi nasi wakati mwingine, yaweza kuwa ni changamoto. Baada ya siku mbili tatu unaaga ama unatoroka kwa sababu ya kazi yetu. Kama hivi unavyoona, hii ni kikambi kambi, hamna kulemba wanasema Waswahili wa sasa. Kama hivi tunafungasha hii mizigo, kama hivi tumemaliza safari yetu. Ina maana kuna godoro, kuna kila zana kama wanajeshi nda vitani. Tusichobeba hapa ni sahani, wala tubebi sufuria, wala tubebi vijiko. Tukienda kule kule tunajua tukifika kijiji chochote basi sisi huweza kutumia wenyeji ama kina mama au watu katika wale ile eneo, na kuomba mama mojawapo au sehemu yote ambayo kuna kimgahawa chochote kile ambacho chakula inaweza kuwa inauzwa shilingi 1000 ama 2000. Na sisi huwa hatubagui kwenye mambo haya, kwenye kazi hizi. Kama ukiwa ni mbaguaji wa mazingira, kwa kweli huku utashindwa kwenye kilimo. Kuna wakati ambapo utatembea kwenye udongo ukawa mchafu ukachafuka. Kuna wakati ambapo utalala sehemu ambayo kweli si salama sana, lakini itabidi ulale kwa sababu ndiyo mazingira yenyewe. Kuna wakati ambapo utakula chakula ambacho unahisi kama hapa chakula hiki labda pengine ni chini ya kiwango, lakini itabidi ule kwa sababu ndio utafutaji wenyewe. Kwa hiyo nachotaka kuambia ndugu mtazamaji ama mfuatiliaji wa vipindi vyetu kutoka AJE-FARMS, mashamba yanayotembea kupitia channel yetu ya YouTube ya AJE-FARMS, tuna share nawe haya mambo ili uweze kujua, kwa wale ambao mnataka kuanza na shughuli zenu za kilimo, pengine una ndoto ya kuingia shambani kuwekeza katika kilimo. Si mavuno tu ambayo ya kutizama, lazima utazame pia na mambo nyuma ya pazia. Kuna kazi. Lakini kama sisi tumeweza, nawe naweza. Kama sisi tumeweza, naamini na wewe unaweza. Hakika kazi yetu inakuwa kama ndio kama hivyo unavyoona tunafungasha hivyo. Hatuna gari wala nini. Hatuna gari wala nini. Hapa hatuna gari wala nini. Kufungasha tunaendelea kama hivyo, unaona tumeshapaki hapo safi kabisa. Hii kumbuka imekaa juu ya jembe na turubali hili hapa, turubali hili kawaida tutatumika kutumika kufunikia na kufungasha mizigo yetu, mabegi yote, kila kitu.
Chukua kwa mfuko uweke maraparapa ya hawa jamaa. Waangalie maraparapa mandarandara yaliyomo.
Humo humo tunatembea pia na laptop na masimu na nini. Kama unavyoona jeshi hakuna tofauti kabisa na wale watu wanaenda vitani kabisa. Hakika kutafuta utafutaji si mwepesi hata kidogo, lakini kama sisi tumeweza, naamini ndugu yangu naweza pia.
Umepata? Wengine
Kwa wale wageni katika channel yetu ya YouTube,
hamna chaja hapo. Chaja hamna chaja simu.
kwa wale
Hayo hapo, hayo hayo hayo.
umekosa
Eh, ayu. Ni yako.
ya kwake, okay.
Haya.
Ni ya kwake?
Yangu haya.
Aha.
Ngoja nichukue maupe na huko.
Ukiasahau inakuwaje rafiki yangu?
Nisingesahau kwa sababu nilikuwa sijachukua tayari.
Okay. Kazi yetu ni ya timu, hakuna mtu mmoja, ni timu kamili ambapo kabisa ni kikosi kilichokamilika ambapo tunaamini katika kushirikiana kwenye kazi yetu ndio tunaweza kupata matokeo tunayotaka. Hakuna mtu yeyote duniani ambaye aliweza kufanya jambo peke yake. Rubani wa ndege anahitaji wale attendants wa kwenye ndege. Unaona, kama captain wa meli anahitaji wasaidizi mbalimbali. Mimi nilikuwa daktari wa binadamu, najua ili nifanye operation natakiwa niwe na mtoa dawa za usingizi, niwe na yule nesi ambaye anamhudumia mgonjwa, kuna mtu amembeba mgonjwa toka wodini, kuna mtu atasafisha kule theater, kuna mtu anahusikana na kutunza madawa. Kwa hiyo ni timu. Hata shambani pia tuko na timu ambapo tunahakikisha kwamba shambani pia kuna kama hivi hapa sasa hizi tunakuta tuna kila mtu ana nafasi yake anayocheza, kila mtu ana nafasi yake ya kucheza. Ni kama timu ya mpira, kama timu nyingine. Na ni ngumu kujenga timu, ndio kazi kubwa sana, ndio somo ambalo pengine nataka nishare nawe kwa sasa hivi. Kazi ngumu siku zote katika kilimobiashara au kazi nyingine yoyote, kama una duka la vifaa vya ujenzi ama duka lolote lile, ama una mradi wote unafanya, kazi iliyokuwa ngumu kabisa kuliko zote ni namna ya kujenga timu, kwa sababu kawaida imetuchukua miaka mingi sana kupata timu sahihi. Imechukua miaka mingi sana kupata watu sahihi. Swala si idadi ya watu ulionao, swala kila mtu aliye katika nafasi yake anafanya kazi gani. Mimi sina hofu wakati mwingine kwa timu yangu, hata kama nikiwa mbali, hata kama nimetoka, na kisha kwamba ile kazi itaendelea. Na wataalamu wanasema ili biashara iwepo na iweze kudumu vizuri na iweze kuwa na mafanikio, lazima uwe na watu na uwe na timu. Watu ambao hawatutegemea tu uwepo wako ndio kazi ifanyike, watu ambao pia wanaweza kujiendesha wenyewe na wakaweza kusimamia vizuri kazi yao. Ndio mafanikio makubwa. Yani wataalamu wanaweza kupima biashara yako itafanikiwa au imefanikiwa kwa kuangalia timu yako. Kawaida ili kujulikana wewe umefanikiwa katika biashara yako, hatukuangalii wewe, tunaangalia timu yako. Kwa hiyo kuna mambo ya msingi ya kuangalia katika kujenga timu. Jambo la kwanza kupitia uzoefu wangu ni kwamba sisi hatuajiri vyeti. Hatuajiri, narudia tena, hatuajiri vyeti. Vyeti mtu anakuja toka chuoni anaweza kuja na ile grade za juu kabisa katika masomo yake, pengine daraja la juu kabisa katika ufaulu wake, lakini sisi kamwe hatuajiri vyeti. Kwa nini? Ni kwa sababu vyeti inabakia tu ni kama karatasi nyingine. Sisi tunachokiajiri ni attitude. Attitude. Attitude kwa maneno ya haraka sana ni mtazamo. Mtazamo wa mtu tunayemwajiri. Anaweza kuwa darasa la saba, anaweza kuwa mtu ajui kusoma na kuandika, lakini akawa ni mtu ambaye ana mtazamo sahihi. Anaweza kuwa mtazamo sahihi kwamba anaweza kuwa na uwezo wa kufundishika. Kama mtu atakuwa na uwezo wa kufundishika, tunaamini anaweza kubadilisha, anaweza kujibadilisha yeye mwenyewe kadri muda unavyoenda. Lakini kama ikitokea kwamba yule ambaye mtu tutakuwa naye katika kazi pengine akawa yeye ni mtu wa vyeti tu, lakini hayuko tayari kufundishika, sisi kwa huyo tunasema bye bye, huyo kwetu katika kazi zetu hatufai. Ndio hiyo ndio tumeitumia mara nyingi sana kujenga timu. Timu yetu ina watu mbalimbali bila kubagua kabila, dini ama rangi ama jinsia, kwa sababu tunaamini uwezo wa mtu haupo kwenye rangi yake, uwezo wa mtu haupo kwenye dini yake, uwezo wa mtu haupo kwenye chama chake cha siasa, uwezo wa mtu upo kwenye mtazamo wake. Kwa hiyo kawaida siku zote sisi tunaangalia attitude, na kuna waliosema kwamba your attitude is your attitude, kwamba mtazamo wako ulivyo kichwani mwako ndio daraja lako. Kwa maneno labda ambayo sio rasmi kama tafsiri, lakini jinsi ulivyo, jinsi mtazamo wako unavyohusiana na watu wengine ndio itakupandisha kutoka kwenye pale pale ulipo kwenda ngazi nyingine. Kwa hiyo sisi msingi wa kwanza ambao tunauangalia katika kujenga timu yetu ni mtazamo wa yule anayekuja kujenga timu nasi. Hapa tuko tayari sasa kuanza kuondoka. Mzigo wetu tumeufunga, kila kitu hapa kimefungwa na tayari hapa mashine yetu, gari hii unaweza ukaita gari ama nini, ni tayari nayo iko tayari kuondoka. Miongoni mwa vitu ambavyo ni vya msingi sana kuzingatia katika kuwekeza, tumesema ni team, lakini pia
Jambo la msingi sana ili uweze kudumu katika biashara ama ujasiriamali ni kuangalia uwekezaji wako unalenga kwenye nini. Badala yake hatulengi kwenye anasa, inabidi ulenge kwenye vitu ambavyo vitaingiza pesa. Hii ndio maana leo utakuta tunasafiria barabara za vumbi kwa kutumia trekta hii, na wala sio gari ya kifahari. Hatuna gari ya kifahari ya kutembelea kama hapa, bali tunatumia kifaa ambacho pengine mwingine anasema sasa hawa wanakosa kununua gari tu ya milioni 11, milioni 15 wakaweza kutumia kutembelea kule mashambani. Tunaweza, lakini tunaona kama haina afya ya kibiashara. Badala yake tunatumia pesa hiyo kuwekeza katika miradi mingine. Hizo ndio siri kuu mbili za leo jioni ninazokuambia kwamba ili ufanikiwe, jambo la kwanza itahitaji ujenge timu. Jambo la pili utahitaji kuwa na matumizi sahihi ya pesa na kuwekeza zaidi kuliko kutumia. Hapa sasa hivi tuna park na unaweza kuambatana nasi katika safari hii. Uko tayari? Tunaambatana, unaweza kuambatana nasi mpaka safari nyingine, mpaka kituo kingine. Hapa ndo tunaingia katika mashine. Hivyo safari yetu ndio inaanza hivyo mdogo mdogo, na ndio tunaondoka hivyo rafiki yangu. Hadi wakati ujao ndio tunaposafiri. Usikose kabisa oh my goodness. Usikose kutufuatilia kwa ku like video hii, unaweza comment ukauliza swali pia, ruksa. Unaweza kusubscribe kwenye akaunti ya YouTube ambapo itakuwa rahisi kwako kuweza kupata masomo mbalimbali na tutashare nawe kila wakati yale yanayojiri shambani. Hii hapa tunachomoka hivyo, tunaenda kituo kingine, kazi inaendelea. Taratibu taratibu, unajua nimeshika kamera hapo ni hatari, kidogo kudondoka hivi.